Habari, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tutajifunza siku ya leo kuhusu uzima wa milele na tutasoma kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, lakini kabla sijaendelea niombe. Sante Mungu Baba mwenye uweza, asante kwa neema hii uliyotupa tusikilize neno lako takatifu. Asante kwa yule mtazamaji anayenitazama. Mungu Baba, kuna kitu ambacho umekikusudia, kile ulichokikusudia kupitia neno lako takatifu, watoto wako wakapate kuona utukufu wako na nguvu zako na msaada wako katika maisha yao, katika jina la Yesu, amen. Tutajifunza kuhusu uzima wa milele. Ndugu unanitazama au unanisikiliza, uzima wa milele. Unajua tuko duniani sisi kama wanadamu, na muda huu ambao tunaishi duniani hakuna hali yoyote ya kudumu katika maisha yetu. Hakuna maisha ya kudumu, ila tunapozungumzia uzima wa milele, yaani hayo ni maisha ya wakati wote. Na tusome basi waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 11. Mstari wa 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Haleluya. Katika mstari huo tuliosoma inaonyesha uzima uko katika mwanaye, yaani Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kufa kwake msalabani, kuja kwake ulimwenguni ilikuwa muokoe mwanadamu. Inamaanisha kwamba mwanadamu, Yesu hakusudii mwanadamu aingie jehanamu. Yesu hakupenda mwanadamu aingie jehanamu, na ndiyo maana alikuja ulimwenguni ili apate kutukomboa sisi wanadamu. Na katika neno tulilolisoma linahusiana na Mungu kutupa sisi uzima wa milele kupitia mwanawe Yesu Kristo. Hivyo nataka nikwambie kwamba maisha tunayoishi kwa sasa yanapita. Maana yake kupo kufa katika maisha haya, na yapo maisha zaidi ya haya ambayo ni ya milele, siku zote tutaishi. Na hayo maisha yanapatikana kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo hakukusudia, hakuhitaji mwanadamu aingie jehanamu ila aupate uzima wa milele. Nataka nikwambie, tunasumbuka, tunahangaika sana juu ya maisha tunayoishi sasa. Tunahangaika na tunajiuliza maswali mengi, lakini nataka nikwambie ni vizuri tungehangaika kutafuta uzima wa milele, kwa sababu ni maisha siku zote, hayana mwisho. Lakini maisha tunayoishi sasa katika ulimwengu yana mwisho, yana kikomo. Hata katika umri unaweza ukashuhudia, katika umri tulionao, unatoka toka utoto unaingia ujana mpaka unaingia utu uzima. Wakati haukai pale pale, unasonga mbele na upo mwisho wake. Na ndivyo ilivyo ulimwengu, ndivyo ulivyo ulimwengu huu. Na tunasumbukia sana maisha ya leo, lakini tunasahau kwamba Yesu Kristo alisema naenda kuandalia makao. Yesu Kristo ndiye atakayetuwezesha kupata uzima wa milele. Mara ngapi tunakuwa tunasahau hili, tunatazama maisha yetu tunayoishi sasa. Wakati mwingine unamsahau Yesu Kristo, unasahau kwamba kuna maisha zaidi ya haya. Kuishi katika hali ya kutenda dhambi kunatufanya tuukose uzima wa milele, kunatufanya tuishi maisha ya kumwasi Mungu. Hivyo tunaweza tukaukosa uzima wa milele. Kuishi maisha ya dhambi siku zote kuna kufanya wewe usiupate uzima wa milele, uingie jehanamu, usipate kila ambacho Mungu amekukusudia katika maisha ya mwanadamu. Hivyo ndugu unayetazama sasa, ni vyema katika maisha tunayoishi hapo ulimwenguni ujue kwamba ni ya kupita tu, lakini upo msaada mwingine ambaye Yesu Kristo Anayeweza kutupa maisha ya milele. Ni bora pia kuyahangaikia hayo na kuyatazama hayo maisha ya milele katika maisha ambayo tutaishi siku zote. Tumesumbuka sana na mambo ya ulimwengu, umehangaika sana na kuishi maisha ya dhambi. Na nataka nikwambie kwamba dhambi ni utumwa, utakutesa, itakuangamiza tu, na utaukosa, mwishowe utaukosa uzima wa milele. Nataka nikwambie maisha yaliyo mema katika maisha yako. Hebu mche Mungu, badilisha njia zako, badilisha maisha yako, na kisha pia utaupata uzima wa milele ambao Yesu Kristo ametuahidia, ambao Yesu Kristo ni mkombozi katika maisha yetu. Atakuwa msaada katika maisha tunayoyaishi sasa, na pia anao uzima wa milele kwa ajili ya maisha yetu. Ubarikiwe sana ndugu unayemtazama kwa wakati huu. Natamani niombe kwa ajili yako. Asante Mungu Baba, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya aliyesikiliza mahubiri haya juu ya maisha yetu ya milele. Mungu Baba, naamini unalo kusudi katika maisha yake. Tazama, umponye, umwezeshe, umfungue akili yake na uelewa wake, akapate kutambua hapo ulimwenguni tunapita. Samehe makosa yake, msamehe dhambi zake, umwezeshe, mweke katika njia yake, katika jina la Yesu, amen.